Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kama nilivyokuambia leo tuko katika 40 ya mtangazaji Dida ambaye alikuwa akitangaza katika kipindi cha Mashamsham kwenye media Wasafi FM, Wasafi TV, na hapa niko na mmoja wa watangazaji ambao wafanya katika kampuni ya Wasafi na amehudhuria leo katika 40 yake, Mchaga OG. Brother, inakuwaje?
Kwema.
Safi ndugu yangu.
Ah, bwana, safi sio safi, lakini kikubwa tu ni bado tuko kwenye majonzi, tuko kwenye maumivu. Siku 40 bila mpendwa wetu Malkia wa Kipaza Hadija Shaibu Dida sio kitu kirahisi, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye upendo sana, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaishi na watu vizuri. Ulikuwa, yani kama ilikuwa inatokea wewe umekwazana na Dida, basi unajua kwamba wewe ndio una changamoto, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hana shida na mtu, ni mtu mpole, ni mtu mpenda watu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Kwa hiyo siku 40 bila Malkia wa Kipaza kwetu imekuwa ni hali fulani ngumu sana. Yeah.
Okay. Nataka nifahamu Dida ametokea kifo chake kitokee, mambo mengi ambayo ametokea hapa katikati. Nataka nizungumze kwenu nyinyi wafanyakazi wa Wasafi. Hali ilikuwaje hasa baada ya Dida kuondoka, maisha mengine kuendelea pale, ile situation ya hizi siku 40 hizi mpaka leo ametimiza hivi, ilikuwaje hasa pale kwenu?
Ilikuwa ngumu sana. Dida alikuwa anafanya kipindi cha Mashamsham kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 8 kamili mchana, ambapo ulikuwa ukiingia YouTube unamuona live amekaa kwenye alikuwa kama main host pale, amekaa kwenye console. Lakini hizi siku 40 imekuwa ni siku ngumu kwetu. Umuoni Dida kwenye console, umuoni Dida akitangaza, huzisikii bakora za Dida, segment ambayo ilikuwa inapendwa sana na Watanzania, segment ambayo ilikuwa inapendwa sana na kina mama mtaani, si umeelewa eh? Kwa hiyo imekuwa ni siku ngumu sana. Mambo mengi sana tulipata nafasi ya kuweza kushare na marehemu Dida. Katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani, Dida alikuwa na utaratibu wa kuleta iftari ofisini pale. Watu walikuwa wanashiriki, Waislamu, wasio Waislamu, wote wanashiriki, si umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo haipo tena, hatuioni tena. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu sana kwetu, si umeelewa? Itakuwa ni situation ngumu sana, na bado tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwenzi kwa yale mazuri yote ambayo aliweza kutuachia. Yes.
Nataka nifahamu mmoja ya watu ambao waliguswa sana na msiba wake ni pamoja na Diamond. Hatukumsikia akizungumza na alikuja akazungumza, nadhani kuwa ni Mtwara Wasafi Festival kule, akaonekana anatoa mpaka na machozi. Pengine ukaribu wa Diamond, kwa naomba ufahamu wewe na Dida ilikuwaje hasa?
Kama ambavyo yeye alikuwa amesema, Dida alikuwa ameshavuka kwenye level ya mfanyakazi kwa Diamond. Hakuwa tena kwenye level ya mfanyakazi kwamba Dida ni mfanyakazi. Alikuwa ni kwenye level ya ndugu sasa. Yaani Diamond anamuita Dida dada na Dida alikuwa anamuita Diamond kaka. So umeelewa, alikuwa ashavuka katika hiyo level. Hata mama yake Dida alivyofariki, familia ilikabidhiwa Dida, kwa maana kwamba familia ya Diamond Platnumz, mama Dangote alikabidhiwa Dida abaki kama mama mlezi wa Dida. Sio, unanielewa eh? Ehe, kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba alikuwa ameshafuka katika level ya ufanyakazi, kwamba ni mfanyakazi wangu. Hapana, alikuwa ni dada, alikuwa ni kaka, si umeelewa? Kwa hiyo ni msiba mzito sana pia kwa mkurugenzi wetu Nasib Abdul Diamond Platnumz. Ni msiba ambao umemgusa kwenye shughuli nyingi za familia ya Diamond. Dida alikuwa anahusika moja kwa moja, anashiriki moja kwa moja kwenye matukio mengi. Ulikuwa unaona Dida alikuwa anashiriki kama MC, lakini pia kwenye vikao vya maandalizi ya hizo shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika, Dida alikuwa anashiriki pia. Kwa hiyo alikuwa tayari ni ndugu, ameshavuka kwenye level ya mfanyakazi, amefika katika level sasa wewe ni mwanafamilia, wewe ni ndugu.
Ilikuwa inawakata kwa kiasi gani, na hasa labda nyinyi kama familia ya Wasafi ilimpanga labda kufungua hata kesi au kupeleka vitu kama, kwa sababu kuna maneno ambayo anazungumza mengine ambayo sio mazuri kuyataja hapa, mara kimemuondoa hiki, wengine wanasema si mara alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Taarifa pia za kina Mange Kimambi zikaanza kuingia hapa katikati. Kwenu nyinyi kama Wasafi hasa maneno kama yalivyokuwa yanatokea, mlikuwa mnachukuliaje na mlipanga kuyafanya nini hasa, mmeacha tu yapotee hivi hivi?
Of course kama ambavyo umesema, inapotokea jambo kama hili kila mtu atakuja na mawazo yake. Kuna mwingine atakuja na maneno ambayo sahihi, kuna mwingine atakuja na maneno ambayo sio sahihi. Kila mtu atazungumza cha kwake. Sasa binadamu ameumbiwa kuzungumza, binadamu amepewa mdomo, anaweza kuzungumza chochote kile ambacho anaweza kuzungumza. Lakini mimi nitoe tu rai kwa wale ambao wanazungumza maneno mabaya kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa Dida, embu waache, si umeelewa? Kwa sababu hii ni dunia, kila mtu anapita.
Na siku yangu, wewe una siku yako ndugu yangu. Huyu ambaye anazungumza maneno mabaya pia naye ana siku yake, atatwaliwa. Kwa hiyo ukiona situations kama hizi zimetokea, hebu acha kuzungumza maneno mabaya. Wewe chukua nafasi yako, muombee marehemu apunguziwe adhabu ya kaburi, muombee marehemu, Mungu ampokee mahala pema peponi. Lakini usikae kuzungumza maneno ambayo haya make sense, maneno ambayo hayana msingi, maneno ambayo ni mabaya. Si umeelewa? Haiwezi kukusaidia chochote, haina faida yoyote. Wewe jua tu kwamba ipo siku na siku na wewe utaitwa. Si umeelewa? Familia yako ambayo inabaki hapa duniani itajisikiaje kusikia unazungumziwa maneno mabaya? Watu wako wa karibu ambao watabaki duniani watajisikia vipi kusikia unazungumziwa maneno mabaya? You understand? Kwa hiyo katika kipindi kama hichi, mimi nitoe rai tu kwa watu wa karibu wa Dida pamoja na familia ya Dida, hem tutumie nafasi hii kumwombea na kuenzi mazuri ambayo marehemu Dida Shaibu aliacha kwa ajili yetu.
Okay. La mwisho, vipi kuhusu mtu ambaye atakaa kwenye nafasi ya Dida? Kuna watu walikuwa wanazungumza, wengine wanasema My Master Jesse atakuwepo pale, kuna wengine wanataja watangazaji wengine. Inakuwaje sasa hivi kuhusu pengo lake pale? Nani anaangaliwa kama nafasi yake ataichukua ama tunaacha kama ilivyo?
Sasa hiyo ni swali ambalo kidogo liko juu ya uwezo wangu kwa sababu ni kitu ambacho management inapaswa kuzungumzia kuhusiana na hilo. Mimi nadhani sasa sisi tuachie management wao watakavyoamua, baadaye tutaona. Si tupo? Baadaye tutaona tu nani ambaye atapata nafasi au nani nini kitafanyika, tutaona tu.
By the way, Hadija Mzee unamwonaje?
Yuko vizuri, yuko vizuri na watu wamempokea kwa ukubwa sana na anafanya vizuri. Mimi napenda kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Anaweza kaendelea kuwepo pia pale.
Neno moja kwa Juma Lokole na Idris, moja watu ambao msiba ndio uliwagusa sana pia katika walikuwa wanafanya naye kipindi.
Yes.
Unaambia nini wao?
Mimi niwape pole, waendelee kuwa karibu na familia, waendelee pia kumwombea kipenzi chao, kipenzi chetu kwa pamoja. Hadija Shaibu hayupo tena katika dunia hii, hatupo tena naye katika maisha haya. Tuendelee kumwombea, Mungu aendelee kumpunguzia adhabu ya kaburi na kumepushia adhabu zote zile. Yes.
La mwisho la kwako.
Nawapenda.
Asante.
Asante sana.
Haya.
يا برهان يا بر يا حنان يا منان يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت اسمك الإحسان بها قرأنا بابك المحصونا.
إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار.
الله يا خلاق يا منيب، الله يا الرزاق يا حسيب، الله يا كريم يا رقيب، المستعان سامع المجيب، المستعان سامع المجيب.
جل جلاله يا حسيب جل جلاله يا رقيب المستعان سامع المجيب سامع المجيب. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غفار.
اللهم اغفر لعبدك ذي المضيف يوسف إسماعيل نبهان مؤلف هذا تواسل، وادخلني وإياه الجنة من غير سابق عذاب. أوصل إلى روحي ثواب هذه الفاتح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين.